Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa kujadili sakata la Waislamu wa Rohingya wakati kiongozi wa Waislamu wa nchi hiyo akipewa fursa ya mwisho. Onyo latolewa kwa wakazi wa visiwa vya Caribbean kuhusiana na uwezekano wa kimbunga kingine Maria. Tutakuwa Zanzibar kuonja ladha ya vyakula vya asili katika moja ya shughuli za kusisimua visiwani humo.
Kina mama hawa wanaandaa ugali wa mbaazi. Ushawahi kusikia wewe ugali wa mbaazi?
Na katika michezo, Wayne Rooney apigwa marufuku ya miaka 2. Kosa la kuendesha gari akiwa amelewa huku akiugulia maumivu ya kipigo cha jana Old Trafford.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Donald Trump amekiambia kikao maalum cha Umoja wa Mataifa kuwa urasimu na ubadhirifu umezuia umoja huo kufanya kazi yake kikamilifu. Bwana Trump ametoa wito wa kufanyiwa mabadiliko ya maana ili kuwe na uwazi na uwajibikaji. Baadaye Umoja wa Mataifa utatoa ripoti kuhusu madai ya uhalifu unaofanywa na vikosi vya usalama vya Myanmar dhidi ya Waislamu wa Rohingya. Umoja huo umemwonya kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi kuwa ana fursa ya mwisho kumaliza maovu yanayofanywa na jeshi uliowalazimisha wa Rohingya 400,000 kukimbilia nchi jirani ya Bangladesh. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Angalia tope hizi za kwenye fukwe za kusini mwa Bangladesh ambako Waislamu wa Rohingya wamekuwa wakimiminika kutafuta usalama wao. Hili ni eneo mojawapo ambapo mashua zimekuwa zikiwaleta hapa, na upande wa pili wa mto Naf bado moto unawaka na kuzidi kuteketeza. Mushtaq na familia yake ndiyo kwanza amewasili hapa. Anasema nyumba yake imeteketezwa wiki 3 zilizopita. Alitafuta sehemu ya kujihifadhi katika vijiji 4 ndani ya nchi ya Myanmar kabla kulazimika kuondoka na kukimbilia Bangladesh. Na hapa nako hata hajui yeye na familia yake watakaa wapi. Kambi ambazo ziliwekwa wakati wimbi la kwanza la jamii ya Rohingya walipowasili, lakini nazo tayari zimejaa kweli kweli. Hafiz Manjur amekuja hapa akijaribu kutafuta nyumba ya kuishi yeye na mke wake ambaye ni mjamzito. Wiki iliyopita aliwasili hapa kutoka Myanmar kwa kupitia shida nyingi. Alipiga picha baadhi aliyopitia. Alijaribu kuishi katika kambi 3 nyingine, lakini hakubahatika kupata nafasi ya kuishi. Bangladesh haiwataki watu hawa hapa. Badala yake inapanga kuweka kambi kubwa sana kwa ajili ya kuwaweka watu 400,000 watakaowasili na pia kama kuwawaacha katika eneo hilo. Ni hatua kubwa sana kwa nchi ambayo inahisi ukarimu wake umejivuta sana kupindukia. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia bbcswahili.com, kupitia moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, taarifa hiyo ya wananchi hao wa Rohingya. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kampuni ya ukaguzi wa mahesabu ya kifedha imeingia kwenye shinikizo jipya kutokana na utendaji wake Afrika Kusini. Mamlaka ya mapato ya Afrika Kusini imefungua mashtaka dhidi yake. Mkuu wa mamlaka hayo Tom Moyane anayeituhumu KPMG kwa kuchafua sifa ya mamlaka hiyo baada ya kuondoa ripoti inayotuhumu kuwepo udanganyifu katika kitengo kimoja ndani ya mamlaka ya mapato. KPMG inasema inatafakari suala hilo. Watu 7 wamekamatwa mjini Kampala, Uganda walipoandamana kupinga muswada wa kuondoa ukomo wa umri wa kugombea urais. Waandaaji wanasema polisi walivunja ofisi zao na kuondoa kompyuta na vifaa vya kampeni. Ikiwa muswada utapita, Rais Yoweri Museveni anaweza kugombea tena ifikapo mwaka 2021. Anaaminika kuwa na umri wa miaka 73.
Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian amesema makubaliano ya mpango wa nyuklia na Iran hayana budi kusalia yalivyo ili kuzuia mzozo zaidi katika ukanda huo. Lakini Bwana Drian ameongeza kuwa lazima kuwe na mazungumzo kati ya Iran na washirika wa kimataifa sita kuimarisha mpango huo. Amemtaka Rais Trump kuthibitisha kuwa atasimamia makubaliano hayo. Onyo limetolewa huku shughuli za kuchunguza dhoruba zikiandaliwa katika maeneo mengi ya mashariki kwenye visiwa vya Caribbean, huku kimbunga kinachofahamika kama Maria kikitazamiwa. Ni wiki moja na nusu tu imepita tangu kimbunga Irma kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mengi ya Caribbean na visiwa vya British Virgin vikiathiriwa vibaya mno. Huku misaada ikiendelea kutolewa, uwezekano wa kimbunga chenye nguvu kufuatia ni jambo la kutisha kwa wengi. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Ardhi iliyobadilishwa kabisa kwa nguvu za ghadhabu za asili. Wiki mbili zilizopita, hiki kilikuwa ni kisiwa cha rangi ya kijani kibichi, lakini sasa ni vigumu hata kuona jani katika mti. Sasa ni majonzi katika hali ya mvua. Ikiwa hiki ni kisiwa cha matajiri, hapa kuna umaskini pia. Kishmet na watoto wake 9 walinusurika Irma, ikiwa ni pamoja na nyumba yao, lakini walipoteza vitu vingine vyote.
I lost everything.
Nilipoteza vitu vyote isipokuwa maisha ya watoto wangu.
Everything we had.
Ni nyakati za kufadhaisha kwa familia za raia hawa wa Uingereza, lakini sheria za kimataifa zinaonyesha kwa jumla wakaazi wa visiwa hivi ni matajiri sana na hawafuzu kupata msaada kutoka bajeti ya Uingereza.
And if this is a rich country, I don't understand
Ikiwa hii ni nchi tajiri, sielewi ni kwa nini mimi na wengine ambao hatuna malezi tunaishi katika mazingira ya kimaskini.
everything still living in a poor situation.
Nilipoteza vitu vyote isipokuwa maisha ya watoto wangu.
Hi, hi.
Baada ya hali ya uporaji katika siku za hapo mwanzo, misaada na zaidi ya wanajeshi 200 wa vikosi maalum vya Uingereza vya Royal Marines wanatoa misaada hapa. Kwa sasa yote haya ni kuhusiana na uhai, na mara watu watakapopata chakula cha kutosha na maji, wataangazia suala la ujenzi katika visiwa hivi.
Kamwe sijawahi kuona kitu kama hiki hapo awali, uharibifu mkubwa kama huu.
Muhimu itakuwa ni suala la utalii, lakini unapoangalia uharibifu huu unashindwa pa kuanzia. Kupoteza kitega uchumi ni jambo ambalo litagharimu mamilioni, lakini kuna jitihada za kujenga upya. Jana kanisani hawakuangazia tu yaliyoangamia, bali pia yale yaliyoweza kuokolewa, na kupitia sala wakitaka nguvu zaidi za kupambana na kimbunga kinachotazamiwa mapema wiki ijayo. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa unatarajiwa kuwasilisha ripoti baadaye juu ya shutuma za vitendo vya uhalifu vya majeshi ya usalama ya Myanmar dhidi ya Warohingya Waislamu. Watabiri wa hali ya hewa wanasema kuwa kimbunga Maria kinatarajiwa kuwa na nguvu sana wakati kitakapofika katika visiwa vya Leeward baadaye hii leo. Mke wa Nawaz Sharif aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan ameshinda uchaguzi mdogo uliofanywa baada ya mahakama kuamua hafai kushika madaraka. Mahakama ya juu nchini Pakistan iliamua kuwa Bwana Sharif alishindwa kubainisha mapato yake kamili wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Matokeo yasiyo rasmi yanaonyesha Kulsum Nawaz amepata ushindi mkubwa katika jimbo la mumewe la Lahore. Kama Chama Omar Matata anavyoeleza, uchaguzi huo ulionekana kama mtihani wa majaribio ya kuungwa mkono kwa familia ya Bwana Sharif kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Wapiga kura nchini Pakistan wanapiga kura chini ya ulinzi wa polisi wenye silaha. Uchaguzi huu mdogo unaonekana nyeti sana. Kiti cha bunge kinachopigiwa kura kilikuwa cha aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif. Kilibakia wazi alipojiuzulu mwezi Julai, alipoonekana na mahakama ya juu hafai kushika madaraka baada ya uchunguzi wa fedha zake kufanywa.
Tokeni majumbani mwenu, piga kura zenu, tumia haki yenu kupigia kura mustakabali bora wa watoto wenu.
Chama cha aliyekuwa mchezaji wa cricket Imran Khan kilimweka mgombea mmojawapo wa wagombea wake 45 kugombea kiti hicho.
Lakini matokeo ya mwanzo yanaonyesha Kulsum Nawaz alipata kura nyingi zaidi. Bibi Nawaz kwa sasa yuko mjini London kwa matibabu ya saratani. Kwa hiyo binti yake aliwashukuru wapigaji kura.
Leo watu sio tu wameukataa uamuzi wa mahakama uliofanywa kwa dhuluma, bali pia wamewakataa wasemaji wa mahakama hizo. Leo wametoa maamuzi juu ya uamuzi wa mahakama, na uamuzi wenu ni hata uamuzi wa mahakama uwe wa namna gani, waziri wetu mkuu ni Nawaz Sharif.
Ushindi wa Kulsum Nawaz ni ishara kuwa chama tawala na familia ya Sharif bado wanaungwa mkono sana mjini Lahore na nchini, ambapo sasa shabaha yao kubwa ni uchaguzi mkuu mwaka ujao. Chama Omari Matata, BBC.
Na wakazi wa mji wa Makunduchi uliopo kusini mwa Zanzibar wanasifika kwa kuendeleza mila na utamaduni wao ikiwemo lahaja ya watu wa Makunduchi, lakini pia sherehe za mwaka kongwa. Mbali na hayo, wana Makunduchi pia wanasifika kwa kuwa na aina nyingi za vyakula vya asili ambavyo katika miaka hivi karibuni vimeanza kutoweka. Ili kuokoa hali hiyo, jitihada maalum zimeanza kufanyika, na miongoni mwa jitihada hizo ni maandalizi ya tamasha la vyakula maalum ambalo linafanyika kila mwaka, huu ukiwa ni mwaka wake wa 4. Mwandishi wetu Abubakar Famau amekwenda huko kujaribu kuonja chakula cha Makunduchi.
Ni asubuhi na mapema, jua limechomoza na harakati za wakazi wa mji wa Makunduchi ndio zinaanza. Lakini wanawake wa mji huu leo hii wamejiandaa kwa shughuli maalum, nayo ni kuonyesha ustadi wao wa kuandaa vyakula maalum vya asili kwa watu wa Makunduchi. Miongoni mwa vyakula vinavyowekwa mezani ni pamoja na makopa, ugali wa mbaazi, mseto na kuendelea. Kuna aina ya vyakula zaidi ya 20 vinavyoandaliwa. Kwa mujibu wa Mohamed Simba, ambaye ni mmoja wa waandalizi wa tamasha hili la vyakula, anasema wa Makunduchi wana utajiri wa vyakula vya asili ambavyo hivi sasa vimeanza kutoweka.
Lakini sambamba na hilo tumeweza kusaidia watu kulinda hata afya zao, kwa sababu kama unavyokiona hichi chakula ni chakula chenye afya. Kwa hivyo watu wa Makunduchi sasa hivi kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuimarisha afya zao.
Tamasha litusaidie sana, maana hivyo vingi hatuviji vyakula vya asili vinavyovikwa na sasa tuvijua.
Wakiwa katika makundi mbalimbali na umri tofauti, kina mama hawa zaidi ya 100 kutoka vijiji mbalimbali wanaichangamkia fursa hii ambayo baadhi wanasema imeleta tija katika maisha yao.
Naam, Waswahili wanasema kutembea kwingi ni kuona mingi. Hapa kina mama hawa wanaandaa ugali wa mbaazi. Ushawahi kusikia wewe ugali wa mbaazi? Sisi tumejua ugali tu unaotengezwa na unga wa mahindi labda ama unga wa muhogo, lakini hapa kuna ugali ambao unatiwa mbaazi.
Tamasha hili ambalo huu ni mwaka wake wa 4 tangu kuasisiwa limekuwa kivutio sio tu kwa wakazi wa eneo la Makunduchi bali hata watalii nao wameonyesha kuvutiwa na ubunifu huu.
Hili ni wazo zuri sana kuendeleza tamaduni za jamii hii.
Zanzibar ni nchi yenye vivutio mbalimbali vya watalii, lakini mbali na hivyo, wakazi wa eneo hili wameona njia nyingine ya kuongeza kipato ni kuwa na matamasha kama haya ambayo yatakuwa ni kivutio cha aina yake. Abubakar Famau, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, tupata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa hiyo, nitausoma hapo baadaye, lakini usikae mbali, muda si mrefu kutoka sasa katika habari za michezo Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hii ya kina dada wa Rwanda kuibuka mabingwa wa Afrika kwenye michuano ya volleyball ya walemavu yaliyomalizika mjini Kigali jana. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo, tuende kwake Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Asante sana Salim Kikeke. Ndio, kama kuna mtu amekuwa na kipindi kigumu zaidi saa 24 zilizopita anaitwa Wayne Rooney, mshambuliaji wa Everton. Leo asubuhi amekiri kosa la kuendesha gari akiwa amelewa na akapigwa marufuku ya miaka 2 ya kutoendesha gari.
Nahodha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya England pia ameamrishwa kuitumikia jamii kwa muda wa saa 100 bila malipo na kutozwa faini ya dola 230. Wakati wa kusikizwa kesi yake, Rooney aliomba msamaha kwa kosa hilo. Alikamatwa baada ya polisi kusimamisha gari kaskazini magharibi mwa England Septemba mosi. Kesi dhidi ya Rooney ilikuja hata hazijamalizika saa 12 baada ya timu yake Everton kupata kichapo cha bao 4-0 kutoka Manchester United, ikiwa ilikuwa ni mara ya kwanza Rooney kurejea katika timu yake ya zamani Manchester United. Antonio Valencia aliwaweka mbele Man U katika dakika ya 4 kwa shuti la kipekee kabla ya Henrikh Mkhitaryan na Romelu Lukaku kuongeza mengine katika kipindi cha pili, na dakika za mwisho mwisho Anthony Martial akafunga la 4 kupitia penalti. Ushindi huo wa jana umewaweka Manchester United kwenye nafasi sawa na Manchester City kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya England. Hakuna kinachotenganisha mahasimu hao wawili kwa sasa, wakiwa na alama 13 na pia tofauti ya magoli inayowiana. Chelsea inabakia kwenye nafasi ya tatu baada ya kutoka sare bila kufungana na Arsenal katika Stamford Bridge. Usiwatafute Arsenal, hawamo kwenye 10 bora, labda baadaye ikitokea. Kwenye ligi kuu ya Ujerumani, Pierre-Emerick Aubameyang alifunga magoli mawili huku klabu yake Borussia Dortmund ikichapa Cologne goli 5-0 na kupanda kileleni katika ligi hiyo. Mshambuliaji huyo kutoka Gabon alifunga magoli mawili ndani ya sekunde 58, yaani chini ya dakika moja dhidi ya Cologne. Ameshakuwa Mwafrika wa kwanza kuongoza safu ya ufungaji katika ligi kuu ya Ujerumani na kwa sasa amefunga goli 4 katika mechi 4 za ligi kuu. Hakika ana umahiri wake wa kipekee. Sio washambuliaji wengi walioandikisha rekodi ya kufunga zaidi ya goli moja ndani ya dakika moja. Mashindano ya voliboli ya walemavu kuwania kombe la Afrika yalimalizika jana nchini Rwanda, ambapo Misri imetetea ubingwa wake upande wa wanaume na Rwanda kutawazwa mabingwa upande wa wanawake. Misri ilichapa Rwanda seti 3-0 za 25-16, 25-8 na 25-16 na kunyakua taji la Afrika la mchezo wa voliboli ya walemavu kwa mara ya pili mfululizo. Timu hiyo ya Misri ndiyo inayoshikilia nafasi ya tatu duniani katika mchezo huu. Fainali ya timu za wanaume ilitanguliwa na mechi ya kuwania ubingwa upande wa wanawake, ambapo Rwanda iliilima Misri seti 3-0 za 25-14, 25-20 na 25-11. Timu zilizocheza fainali zimekata tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki fainali za kombe la dunia mwakani nchini Uholanzi. Na huku kibakia michuano 6 kwenye mashindano ya mbio za magari ya langalanga, yani Formula 1, Lewis Hamilton anaongoza kwa alama 28. Hamilton alishinda mashindano ya Singapore Grand Prix jana Jumapili, hatua muhimu sana ya mashindano hayo. Alipata ushindi baada ya madereva wawili wa timu ya Ferrari, Sebastian Vettel na Kimi Raikkonen, kugongana na wote kuondoka kwenye mashindano katika kona ya kwanza. Max Verstappen na Fernando Alonso nao pia walijikuta kwenye sokomoko hilo, ila Hamilton aliweza kulikwepa na akamshinda Daniel Ricciardo wa Red Bull na mwenzake katika timu ya Mercedes Valtteri Bottas. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Salim.
Asante sana Peter Musembi, na karibu tena, ulipotea kwa muda kidogo. Naam, shirika la utangazaji la BBC limezindua rasmi idhaa tatu mpya kwa nchi za Ethiopia na Eritrea, ikiwa ni sehemu ya mpango wake mkubwa kabisa wa kutanua matangazo yake tangu miaka ya 1940. Kwa kuanzia ni tovuti na akaunti za Facebook kwa lugha za Kiamharic, Kiafan Oromo na Kitigrinya, kisha zitafuatiwa na vipindi vya redio ndani ya miezi michache ijayo. BBC imekuwa ikizindua idhaa mpya kwa lugha mbalimbali huko Afrika Magharibi, India na Korea, na kuongeza vipindi vyake katika sehemu nyingine duniani. Tuungane sasa na Solomon Mugera ambaye ndio mhariri mtendaji wa BBC Africa. Karibu sana.
Naam, Salim.
Najua mmeanza Afrika Magharibi, lakini kwa nini Ethiopia na Eritrea?
Nadhani utasema kwamba ukiangalia vizuri tayari BBC inahudumia eneo la Afrika Mashariki kwa idhaa ya Kiswahili na idhaa ya Kisomali, lakini ukiangalia pembe nzima kuna nchi kubwa kama Ethiopia ambayo ni nchi muhimu kabisa pamoja na Eritrea, na kwa muda mrefu hakukuwa na huduma kabambe ya kuhudumia hizi nchi mbili ambazo ukiangalia idadi kwa mfano ya Ethiopia Watu milioni 100. Ukiongeza milioni karibu 6 za Eritrea, ni idadi kubwa sana ya watu, na nadhani wakati kumewadia wa BBC kufikiria, je, tunaweza kuwafikia vipi watu hao wote wa pembe ya Afrika?
Na kwa nini ilichukua muda mrefu sana BBC kuona kwamba kuna watu kama hawa wanahitaji huduma hii?
Nadhani katika mikakati ya BBC, mikakati ambayo huwa wanaipiga darubini kuangalia kwanza ni wapi ambako huduma zetu zinafaa. Ukiangalia katika pembe ya Afrika, hasa hizi nchi mbili, kuna ule unaweza kusema ni ukosefu wa habari za kuaminika, habari ambazo haziingiliwi na siasa au msukumo wa kibiashara, eh? Kwa hivyo inakuwa kwamba tunaweza kuwahudumia vipi watu kama hawa. Kitu cha pili ni katika tuseme kuweza kuwa na fedha za kutosha, eh? Kwa sababu kabla ya kuanzisha idhaa lazima ukajipima, je, una bajeti ya kutosha? Basi tulipopata hiyo bajeti ndio kwa sababu tumepanua wigo wa BBC au idadi ya familia ya BBC barani Afrika.
Na tunafahamu nchi hizo mbili hasa Eritrea na Ethiopia kuna changamoto kubwa sana inapokuja kwenye uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Mnakabiliana vipi na kuingia katika soko kama hilo?
Kwanza kabisa ni vizuri kusema kwamba katika hizi nchi mbili vyombo vya habari vinasimamiwa hasa na serikali, eh? Kuna vile vya kibinafsi hasa Ethiopia, lakini sio kwa wingi sana. Kwa upande wa BBC tuna njia mbili ambazo tunatumia kuwafikia wasikilizaji. Kwanza kabisa ni katika tovuti ambayo tumezindua leo na mitandao ya kijamii, yani Facebook kwa wingi. Halafu baadaye mwezi wa Disemba tutazindua matangazo ya redio kupitia masafa mafupi, yani shortwave, mtindo wa zamani, lakini utatusaidia kuweza kupenyeza yale maeneo ya mashinani, mashambani, kuwafikia wale wasikilizaji.
Watu wapate habari. Na kuna hivi karibuni tumezindua idhaa ya Pidgin.
Naam.
Kuna mtu mmoja Tanzania anaitwa Richard Mabala, Mr. Makengeza, aliniuliza kama Pidgin maanake ni kama inafanana na Kiingereza kidogo kilichovunjika vunjika kidogo.
Kiingereza kidogo, naam, kuna Kifaransa cha zamani, kuna zile lugha za asili pale.
Sasa akaniuliza na itafika wakati labda tutaona idhaa ya Sheng, ni lugha ambayo inazungumzwa sana Kenya ya mtaani.
Ukiangalia Sheng na Pidgin ni tofauti kabisa, asili ya hizi lugha mbili ni tofauti. Kwa mfano, Pidgin imejikita, ina msingi ambao ni imara kabisa. Sheng inabadilika badilika hivi sasa. Kwa mkoa wa Kisheng unajua ni nini? Zamani ilikuwa ni vipi, ni aje jo, ukisema askari mara anaitwa sijui manze ama sijui nani au karau.
Ni aje jo? Au karao.
Kwa hivyo inakuwa haina msimamo hata kidogo. Lakini Pidgin imejikita. Sheng tukitaka ijikite lazima tuifanyie kazi
Lazima ijenge misingi yake. Solomon Mugera, asante sana.
na mizizi pia.
Huyo ni mhariri mtendaji wa BBC Africa tukizungumzia BBC kuzindua idhaa zake mpya kabisa. Nisome ujumbe wako haraka haraka basi ambao umetuandikia kuhusiana na chakula cha asili. Merci Kawezi kutoka Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema sijawahi kula mlenda kwa sababu nikiziona mboga hizo huwa nataka kutapika. Kwa nini bana? Husna Abdullah anasema muhogo wa makopa kutokana na maandalizi yake unatakiwa uwe mweusi, yaani uvunde. Unaroweka siku 2 hadi 3. Nilijaribu siku moja mpaka leo nikiuona tu najihisi kushiba. Asante sana. Paul Karp anasema mirindi siwezi kabisa, maana utelezi wake kama asante sana. Na wewe pia kumbuka bwana, ujumbe wako unaweza kutuandikia, na niseme kwamba nimepata ujumbe wako. King Majuto unasema unapenda sana kula viazi na karanga na ugali. Asante sana kwa ujumbe wako, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Tuonane kesho. Usiku mwema, alamsiki.